Championi, hongera kwa kushinda knockout, umemdondosha mwenzako, lakini pia ilionekana ni pambano la mlikamiana, hakuna mtoto ku defense, mlikuwa mnapigana. Siri ni nini?
Siri ni mazoezi, kwa sababu yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa. Sema mimi nimejiandaa zaidi yake kwa sababu mimi ni mkubwa kwake. Na hicho alikuwa anakielewa zamani, lakini anajigamba kwenye vyombo vya habari. Mimi nikamwambia sijigambi, mimi naenda kuonyesha ngumi ulingoni, ujue kama Majugu ndo nani. Kwa hiyo kaelewa Majugu ndo nani. Sema siri kubwa ni walimu wangu kuniandaa vizuri. Yes.
Tumeona namna mlikuwa mnacheza ni kama kuna muda ulikuwa unailazimisha KO, ulipanga ama kwa sababu uliona mpinzani wako tayari ameshaingia kwenye mfumo?
Mpinzani wangu mimi nimemuelewa mapema kama KO inakubali. Sema ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa naiona mapema kwamba KO hata raundi ya pili ilikuwa anakaa, lakini ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndo ilikuwa nailazimisha ili ikae.
Unadhani ni nini kilichokuwa kinakwamisha hiyo KO isipatikane mapema?
Kukwamisha kwanza ni uzoefu, kwa sababu sio mzoefu sana na ringi. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua sana ile ringi. Kwa hiyo uzoefu tu ndo umenichangia vile, lakini kama ni uzoefu basi ilikuwa mapema anakaa.
Tujue staili ya ndevu inaitwaje hiyo, kwa sababu tumeona iko kiupande upande.
Hii staili hii kanipa mwalimu wangu ambaye anaitwa Mkongwe Heri. Huyu Mkongwe Heri hakunipa siri kamili ya hii staili, lakini kanionyesha kwamba hii ndo kila kitu. Kwa hiyo kanambia mimi mpaka unidondoshe mtu ndo nitakupa siri ya hii ndevu.
Ndio unafanana na Ibrahim Bacca eh?
Yani nafanana sana na mabondia wengi, hata najifananisha sana na Mike Tyson, na nataka nicheze hata kama Mike Tyson. Na namtamani sana Mike Tyson nikutane naye kwa sababu namkubali sana.
Nani sasa unamtumia salamu, bondia gani anayefuata?
Bondia mimi namtumia salamu wowote kwa sababu mimi ambao walimu wangu watanipangia bondia fulani nicheze naye, mimi nitacheza naye. Kwa hiyo wowote yule ambaye nitapangwa naye mimi ndo nitacheza naye. Kwa hiyo natumia salamu mabondia wote.
Huko huko visiwani ni bondia gani unamhitaji kutoka bara?
Siwezi kusema kwa sasa hivi ni mapema sana, lakini bondia wote ambaye atajiamini basi mimi niko tayari.
Ya, asante sana.
Okay.
Champion, pole kwa kupoteza pambano, kika ilikuwa ni pambano zuri. Nini kimesababisha umepoteza kwa KO?
Kilichosababisha napoteza kwa KO, cha kwanza movement ilipotea, yani niliteleza. Kwa hiyo baada ya kuteleza nikawa kwa bahati mbaya nimekutana ngumi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mchezo na wala sitokata tamaa kwa sababu ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna muda ulitaka kunyanyuka pale baada ya kupiga KO, ni kama unataka kuendelea na pambano lakini network ilikuwa haijarudi, mwamuzi akakusaidia. Hii kwako unaizungumziaje?
Hii naizungumzia kwanza, bondia yuko tayari kufa ulingoni kivyovyote vile. Kwa hiyo mie roho yangu ilikuwa bado inaendelea kusurvive kwa ajili ya hili pambano, ila ndio hivyo tu mchezo, Mungu kamjalia mwenzangu kapata ushindi fresh, ila kimchezo naweza nikajipanga nikampiga tena hata kesho, sema ndio hivyo tu mchezo kwa leo imetokea hivi, siwezi nikalaumu sana kwa sababu ni matokeo pia hata Mungu kayapanga.
Kuna wakati ulikuwa unaonekana kama pambano umelimudu hivi kwa sababu mlikuwa mnapigana. Unadhani ni nini kilichokukwamisha ambacho kimepelekea mpaka umepoteza hilo pambano ukiachana tu na kuteleza?
Kilichonikwamisha niseme vile vile tu ni mipango ya Mungu, sababu Mungu akiamua hakuna linaloshindikana kwake.
Ukiachana na huyu, ni bondia gani ambaye unamhitaji kutoka visiwani ama bara?
Bondia yoyote yule mimi nayemhitaji ajitokeze. Sema ndo hivyo, kuna baadhi ya mabondia mimi nacheza uzito kilo 58. Kwa hiyo kuna bondia kilo 58 mimi fresh. Niko tayari.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo nimeweza kushinda pambano langu dhidi ya mpinzani wangu. Mimi kipigo changu ndio hiki cha taratibu, nataka niwapige taratibu. Ila kitu kimoja, Mimi bana na shida ya Tampela kusema kweli. Yaani bado kiu yangu haijaisha. Ile kitu siku ile nasema kwamba alipewa. Mimi naomba hii ije irudi tena kwa mara nyingine. Najiandaa kama itatokea promoter Meja Semunyu ataliona hili, nitashukuru sana. Mimi naomba leo kesho. Mimi sitaki mwingine yote, ni kilio changu ni Tampela, naomba rudishiwe Tampela. Kama promoter atalielewa, atalisikia hili, naomba alifanyie kazi. Mimi namshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa support. Nimetoka naye mbali kwa kiasi kikubwa. Namshukuru sana, Mungu amzidishie, ampe pumzi ya kutosha, aishi miaka ya kobe. Ndio hivyo.
Shukrani.
Sawa sana.
Kwanza pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Mchezo umetamatika, umepoteza kwa KO. Unadhani shida ilikuwa wapi kwa upande wako?
Jamaa kanizidi weight sana. Mimi nimetoa mkataba, nimesaini kilo 66. Sawa? Mimi nikaishia 65. Umeona? 65, yeye alikuwa na 69. Umeona? Lakini sasa ilikuwa kwamba mkataba, mimi naangalia mkataba. Sasa mimi nilikuwa sina makosa, tayari nishafika huku, ushaona? Kwa maana yeye atakuwa promoter au ni kama ni viongozi akate weight tuwe sawa. Umeona? Kwa kanizidi weight nyingi, nani kilo nyingi sana. Ndio maana pale ni kwa kila nikicheza anakuwa anafunga gadi sana sababu alikuwa sio uzito wangu. Ushaona? Lakini hamna neno, huu ni mchezo. Nitajipanga tena. Wakati mwingine nitacheza naye kama akishuka akinifuata mimi nitacheza, lakini ndio hivyo.
Umepoteza mchezo na unasema mpinzani wako alikuwa na kilo nyingi sana. Mkataba wako ulikuwa unasema kilo 66, yeye ana kilo 69. Ulikuwa hauoni kuna sababu ya kugoma, kwa sababu hii inaweza ikawa na athari tu, kiachana tu na kupoteza mchezo, ikawa na athari kubwa kwenye afya yako, kwa sababu unacheza na mtu ambaye amekuzidi uzito.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sasa hivi michezo hii watu wanakunjiana sana. Yaani mtu kupata mechi inakuwa ni mtihani. Unaweza ukagoma kucheza sawa, lakini usipate nafasi tena miaka miwili. Ushaona? Kwa mimi nilicheza kwa kuomba Mungu, lakini jamaa alikuwa ameniziweight. Umeona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo una nini cha kuzungumza kwenye hili?
Mimi cha kuzungumza ni kwamba mtu akisaini mkataba kwamba kilo kadhaa, inabidi viongozi wafuate sheria kila kitu nini, ushaona? Sasa mimi nimetoka mbali Tanga kuja kucheza huku Zanzibar. Mtu kanizidi kilo kama zile pale, nikisema nisicheze narudi vipi? Ushaona? Haya poa, sichezi. Na promoter akasema sawa basi. Atakupa nauli ya kurudi. Hawezi kukupa. Ushaona? Na mimi nakaribia mwaka sijacheza fight. Na mimi nimejiandaa nicheza na jamaa kwa weight yangu nikacheza fresh, maana nimefunga gadi. Nimefunga sana gadi kwa sababu alikuwa na punch zake, ngumi zake nzito. Umeona? Yeah.
Timu ya King Kong mnapoteza fight ya pili. Umepoteza ya kwanza na ya kwako umepoteza. Unadhani kwenye timu yenu kuna shida gani?
Hamna shida yote. Shida yote hamna, huu ni mchezo tu. Kwa sababu usije kwa lengo la kushinda tu. Ushaona lote linatokea kwa sababu huu ni target. Jamaa akapiga ngumi target. Umeona imenikamata. Ndio hivyo, ndio mchezo.
Unadhani akikata weight akarudi kwenye 66 una uwezo wa kupigana naye?
Akija kwenye weight yangu mimi nampiga kama begi. Kwa sababu mimi sijafunguka pale. Mimi nilikuwa napiga jabu tu, nafunga gadi light, yani sijafunguka. Mechi zangu zote nilizocheza sijapoteza hata mechi moja. Kwa sababu nilikuwa nacheza weight zilikuwa naenda sawa. Umeona? Ndio.
Haya, neno lako lolote la kumalizia?
Mimi nawashukuru tu watu wote walionisapoti. Vile vile Mwakinyo namshukuru unisapoti kwa sababu leo ndo alonipa hii, alioniunganisha nicheze hii fight, ushaona? Ila cha kumwomba tu ni kwamba asikate tamaa kwa sababu najituma mazoezini, anaona mazoezi ninavyojituma. Huu ni mchezo tu imetokea, kama ningeshinda pia ungenipongeza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini nitazidi kujiimarisha zaidi.
Asante sana.
Nashukuru.